Hii ni Mtoro TV.
Ndio maana hata ile safari yake ya Isra na Mi'raj, nadhani tuligusagusa kidogo la masati kidogo huko nyuma. Kisha Mtume alipokuwa anawatajia sifa wale watu, zikamkanganya zile sifa, kwa sababu hakuwa na time ya alipoulizwa msikiti wa Baitul Muqaddas ukoje, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na time kuhesabu milango kama hivi wewe ukija kuswali na nini. Hata mimi ukiniuliza msikiti huu wa kwetu mkubwa huu wa Muhammad 6, siwezi kukuambia milango iko mingapi. Sina muda wa kuhesabu moja, mbili, tatu mpaka kujua madirisha yako mangapi. Mtume aliingia msikitini tu ametoka, hakuwa na time. Alijaribu kuieleza kidogo, alafu baadaye akakwama kwa sababu hakuwa na udhibiti wa ule mjengo ulivyokuwa. Lakini Mwenyezi Mungu katika kumsidikisha mtume wake na kumtengenezea asionekane mrongo, akauleta ule msikiti mbele yake pale pale alipo Makka pale, ukaletwa kama hivi, uchukuliwe uletwe. Kisha mtume akawa anafanya kazi ndogo tu, anahesabu ile milango na ule msikiti unazunguka wenyewe, unazunguka wenyewe mpaka mtume anajua milango iko mingapi na madirisha pia yako mangapi na una shepu ipi. Ndio kilichokuwa kinafanyika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ikawa anawahesabia baban baban, mlango mmoja mmoja, kwamba kuna mlango kadhaa unasogea tena ule msikiti, na kuna mlango kadhaa unasogea tena ule msikiti, na mlango kadhaa unasogea tena ule msikiti, mpaka msikiti unamaliza kuonesha umbile lake. Umeamrishwa msikiti na Mungu ujigeuze wenyewe uoneshe umbile, mtume aweze kuhesabu na aweze kuwatajia wale watu ambao ni watu walikuwa mahodari. Waarabu ni watu mahodari wa kudhibiti mambo, kuhesabia, kufanyaje. Na ndio maana hata ilmu ya hisabu imetokana na Waarabu, na ndio maana sisi Waislamu tunasema ilmu ya hisabu tumeileta sisi duniani hapa. Tena sana kutubeza Waislamu, hapana. Ilmu hii ya mathematics asili yake sisi Waislamu ndio tumeleta ilmu hii. Alafu mtu akisoma soma huko sio atajua hesabu, jua hesabu. Msafu sisi hesabu tupu. Hesabu ndio kitu chetu cha mwanzo. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wadhibiti sana mambo ya mahesabu. Walikuwa na wamekwenda kule katika biashara, lakini wamekwenda katika ule msikiti wamezuru na wameangalia, wamehesabu kila kitu, wanaujua. Huwezi kuambia jambo. Ndio maana wakasema huyu kumkwamisha, tumuulize msikiti. Haya, tuambie we Muhammad, unadai umekwenda mpaka Baitul Maqdis, una misikiti, una milango mingapi na kuna madirisha mangapi? Una shepo gani? Ni mlango gani ulikuwa unaelekea machimbuka ya jua? Kile kikuku, lile jiwe lile ambalo mitume walikuwa wanawafungia wanyama wao wakija pale, ambalo hata Mtume sema alitumia siku ile akafunga buraki pale. Tuambie sisi. Mwenyezi Mungu akaona huyu atakangajikiwa, akamletea. Ndio hizi TV hizi. Umeeleweka eh? Ni hizi TV hizi, elimu ya TV wala sio elimu ya kuona ni ajabu kwetu sisi Waislamu. Hatutaki kusoma tu. Hatutaki kusoma.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulua ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulua imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na Mamlaka ya Chakula na Madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Patikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Hii ni Mtoro TV.